Somee 17 hapo.
Read verse 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani chanzo chake ni kusikia,
Faith comes by hearing,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
and hearing by the word of God.
Usikie la Kristo.
You hear the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utalipata wapi? Kwa kumhubiri.
Where will you get it from a preacher?
Ndio wanasema hapo, watahubirije wasipopelekwa?
It says, how will they preach if they are not taken?
Amen.
Amen.
Tunatoa sadaka waende Kitale, waende wapi,
You give alms so that they can go to Kitale and various places.
na hawana mishahara, wameacha mashamba yao, wameacha biashara zao.
They don't have salaries. They have left their fields. They have left their businesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomwambia mhubiri shika tai hii, umempeleka, asiwaze mambo hayo.
When you tell a preacher, take this tie, you've sent him so that he does not think about that.
Huko ndio kupeleka mhubiri huko.
That is sending a preacher.
Na kuna mwingine mwaka enda mwaka rudi, hata mhubiri amekuja huko ni kwenu kanisani, hajui mhubiri anakaaje, hajui anakula nini, hajui anavaa nini, si kazi yake hii.
And there's a place here in here. He does not know how the preacher stays. He does not know what the preacher eats. He does not know what the preacher wears. That is not his work.
Akaja hapo yuko uchi, utampokea?
When he comes there naked, will you receive him?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Aje hapa rinda limeraruka, hata ni kiraka amepiga huku,
A preacher to come with a torn cloth. He has even put some piece, another piece.
tasema sasa ni mhubiri gani yule?
You'll say, which kind of preacher is this?
Ah, sikiwi na Mungu yule. Mbona hata ni nani ampeleke na ni wewe umpeleke?
He is not heard by God. How comes? Who will send him? And it's you to send him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona baba missionary aliomba wahubiri wa Miracle wameacha vyao, ni washirika wawapeleke.
That's why you find the father missionary prayed. The preachers of miracle have forsaken everything. It's the followers to take them.
Watavaa nini? Watakula nini? Watoto wao watasomaje?
What they will eat, how their children will be schooled.
Amen.
Amen.
Ndio ukiona wamejaa humu, kila mmoja amevaa tai.
So when you see them feeling here, everyone has a tie.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana akaja na nilishuhudia mwingine alikuwa na koti yenyewe imechakaa.
Because should he come, I was testified to. There's one who had a worn-out coat.
Sasa anavua hiyo vesti, kumbe huko nyuma hakuna kitu, ni zile kamba tu za hapa hivi.
So the vest was torn on the back. It's only this part.
Amen.
Amen.
Hajapata wa kumpeleka.
He has not gotten someone to send him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni kazi nayo hiyo ya kupeleka wahubiri hiyo nayo.
This is also work to send preachers.
Wanakuja huko kwenu huko ni Mwarandinda, sijui ni Dabaso wapi.
They come to your various branches.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasemaje?
What does it say?
Wataendaje bila kupelekwa?
How will they go unless they accept they be sent?
Na ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari njema.
And how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta huna baraka, huna mema, maana umeacha kazi ya Mungu upeleke wahubiri mbele.
So you'll find you have no blessings. You don't have goodness because you've forsaken the work of God. You do not send preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hao kinasemaje hapo? Tusomee hapo.
Or what does it say?
Anza soma hapo ni nini? 14 uende mbele hapo.
Read 14 on.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena walihubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri wa Miracle hana mshahara na nini?
A preacher of miracle has no salary.
Amen.
Amen.
Ni wewe umpeleke yeye.
It's you to send him.
Ukimwambia shati ndio hii, umempeleka.
When you tell him, here is a shirt, you've sent him.
Kiatu ndicho hiki, umempeleka.
Here are shoes, you've sent him.
Lengo asiwaze hayo, awazie wewe tu utaokokaje, utaponaje.
So that when he thinks of that, it's just to think of how you'll be saved and how you'll be healed.
Ana mwana anataka kusoma.
He has a child that needs to be schooled.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaposema shika hiki ni fee ya mtoto, umemfanya asiwaze hayo, hivyo umempeleka kwa Injili.
When you say, take this, this school fees for your child, you've made him not to think about that. That way, you've sent him to the gospel.
Utaona baraka nyumbani mwako na kazini mwako na maishani mwako, maana umepeleka Injili mbele.
You'll see blessings in your home and at your work and in your life. Because you Send the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuja pale jana pale pale.
There's one mother who came to me yesterday.
Hapo Samburu kuna watu wanaamini Mungu hapo.
In Samburu, there are people who believe God.
Wanafunzi wa missionary.
They are disciples of missionary.
Mama mzee amekuja.
An old lady came.
Umetoka Samburu he?
You've come from Samburu, yes.
Alikuwa amekuja leta ripoti ya kazi zao huko.
She had come to bring reports about of Samburu.
Nikasikia deni na mama huyu.
Then I felt indebted. This mama, where did she even get the fare?
Hata tikiti amepata wapi? Nikaona kitu kidogo hapo nikamwambia, haya shika mama.
And I had something little with me.
Akasema hapana, ni mimi nikupe.
So take this. Then she said, no, it's me to give you.
Ah! Alikataa nao.
She refused.
Namwambia shika tikiti ya kurudi nyumbani.
I take her, take this is fare back home.
Hapana, hapana, hapana.
And she said, no,
Ni mimi nikupe wewe, si wewe ndio unipe.
it's me to give you, not you to give me.
Haleluya.
Hallelujah. And I was surprised with her.
Nikamshangaa huyo na. Amen.
Amen.
Nami nampa kutoka moyoni, maana ni mamangu huyu.
And I'm giving her wholeheartedly because she's my mama.
Haleluya.
Hallelujah. And she refused.
Alikataa, akasema hapana, ninayo tikiti ninayo.
She said, no, I have the fare.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mama yake Mboya alikuja jana.
And she's the mother to Mboya.
Nikamshangaa na mama huyu.
I marveled at her.
Ni wanafunzi wa baba missionary.
They are disciples of the father missionary.
Alikataa.
She refused.
Akasema hapana.
She said no.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakataa kabisa.
She totally refused.
Ndio wahubiri wanakuja huko kwenu.
Preachers come.
Wana mizigo mingi.
They have many burdens.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio utakuta wengi wanafika mahali wanakata tamaa.
So you'll find that many get to a point in despair.
Wanaona kuhubiri si kazi nzuri, na walikuja na morali nzuri kabisa
They feel preaching is not a good work. And they came with a very good morale, wholeheartedly and lovingly.
na moyo wa kupenda, lakini wamezongwa na maisha.
But they have been burdened by life.
Maana watu wa Mungu wamejaa wao
Because the people of God, they have not themselves
kuhudumiwa, lakini wameacha kazi ya Mungu kupeleka hawa watu wa Mungu.
being served. But they have left them, sending these people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mlio hapa, mlio kote nje mnaosikia.
So you who are here and those who are live streaming, the Bible says,
Kinasema chuo waendeje wasipopelekwa?
how will they go except they are sent?
Mama alikataa huyo, akasema hapana, usinipe.
That mama refused. She said, do not give to me. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.